Sababu saba ya kumshukuru Mungu kibinafsi. Wewe mtu binafsi, sababu saba za kumshukuru Mungu. Na hizi sababu saba tulizitoa katika kitabu ya Zaburi 103 kutoka verse 1 mpaka ya mwisho verse 22. Na tukasema sababu ya kwanza ya kumshukuru Mungu ni kwa sababu hatuwezi kusahau yale Mungu ametutendea. Kuna mambo mingi Mungu ametutendea, na jambo ya kwanza ni ya kutusamea dhambi zetu. Kupitia Yesu Kristo ametusamea, hajatupunish na akatupatia hope of glory pamoja na yeye. Ya pili tukasema alituponya magonjwa, magonjwa ya rohoni na magonjwa ya mwili alituponya. Tukasema ya tatu tunamshukuru maana alitukomboa kutokana na kuharibiwa na yule mwovu shetani. Pengine ni accident, pengine ni kama vile Syombua ametuambia. Bwana ametukomboa kwa mambo mingi, ametukomboa from the domination of the devil. Sema amen. Point number 4, tukasema tumshukuru Bwana kwa sababu anatuvika upendo wake na anatuvika neema yake, ndio maisha yetu yanakaa mzuri. Point number 5, tukasema huyu Mungu wetu anatushibisha midomo yetu na vitu vizuri. Tukakumbuka chakula ile iko tamu, ulikula pengine marenge leo, ukakula mkate, ukakunywa chai, ukakula matunda, ukakula mandizi, vitu vyote Mungu aliumba na ni vitamu kwa midomo yetu. Tunaambia Bwana asante kwa kutusibisha na vitu vizuri. Na sio mdomo tu, amepatia kama Mr. Mureithi amempatia nyumba mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni Alan amemsaidia kufanya vizuri. Kama ni Patience amemshibisha kwa roho yake, amejibu maombi yake. Number 6, tukasema kuna wakati katika maisha yetu nguvu inakaa kama imepotea. Kuna wakati unakuja dryness katika maisha, lakini Mungu akatushindia ule ungumu na tukaamuka tena na tukaendelea na maisha. Na tena hapa our elder Mureithi and our elder Pam wanasema walipitia wakati mgumu, machozi mingi, lakini Bwana amewapangusa. Na ya mwisho, he has defended us against our enemies. Mungu wetu alitupigania vita zetu. Can we celebrate the Lord? Ya kwamba tuko na mambo mingi ya kumshukuru.